Chemical ni aje?
Poa poa.
Kama gawa.
Kama kaa.
Kwanza ningependa kufahamu nini kimekusukuma kuja kwenye shughuli hii?
Ni kwanza ni kitu cha kusaidia wamama masingle mama tunaita. Kwa hiyo mimi mwenyewe mama yangu alikuwa ni single mama. Nimelelewa kwenye familia ambayo mama anatusaidia mimi, dada yangu, wadogo zangu. Kwa hiyo nilikuwa naona machungu ambayo anapitia. Saa nyingine unamkuta mama kakaa sebuleni peke yake analia sometimes. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo mimi kama mtu ambaye na influence kidogo nikasema ngoja niende, lakini ukiachana hicho na Steve ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo lazima nije kumsupport.
Unafikiri kuna haja kwa watu wengine kufanya vitu kama hivi?
Yeah, of course, mwenyewe na wish pia nifanye kitu cha ku give back, kwa sababu hata watu wanaojulikana wamepitia maisha magumu. Kwa hiyo kama ukipata nafasi ya kurudisha, rudisha. Mimi ni kitu ambacho na kisupport sana. Watu wengi wafanye, masingo mama, watoto yatima, watu wasiojiweza, wagonjwa. We have to give back to this.
Okay, safi. Ningependa kufahamu kitu kimoja. Ni kwa kiasi gani comments za mashabiki mtandaoni zinakuumiza sana, kwa sababu uliposti nadhani leo kuhusu tukio hili jana, na kuna mtu anaitwa ndugu_Harmonize akaandika comments moja ambayo ilikuwa kali sana kwako. Maoni kama yale ya mashabiki kwa upande wako yanakuumiza kwa kiasi gani?
Mimi nahisi ujue mashabiki kidogo, samahani kama nitakuwa nakosea, lakini mashabiki, kuna wale washabiki ambao wanaangalia tu umepost, hawasomi hata umepost nini. Post kama ile mtu unajua kuna zile post nyingine najipost mwenyewe unaweza kanitukana sana unavyotaka, lakini kuna ile nimepost tu kitu ambacho kina support, lakini mtu anakuja na comments za kijinga kama vile. Kwa hiyo kusema kweli mimi na uhakika kuna baadhi ya mashabiki ambao wanafanya wasanii wao na stress kwa sababu ya comments zao. Wewe ndio maana sijui fulani anakufunika, wewe ndio maana fulani sijui anakufunika. Support, if you're supporting, support. If you're not supporting Chemical, kwa nini unanifollow? Kwa nini unakuja na comment unatukana unafanya nini? Kwa muda mwingine nadhani wanatakaga kututrigger ujibu kitu mtu aone naona Chemical alijibu hivi, lakini shabiki inabidi ujue kwamba msanii pia ni mtu ambaye pia ana feelings na nini. Kwa hiyo kama hujapenda kitu nimepost, achana nacho. Kama kuhusu muziki wangu niseme kuhusu muziki wangu, usianze mambo mengine.
Tutakuwa wameelewa. Hongera sana kwa ngoma yako Nitajioa. Ni mwezi mmoja tangu itoe. Ya, tukipenda kujua kwanza maana neno nitajioa, idea nzima au maudhui yalikujaje?
Nitajua kutoka huko kwa mashabiki. Mimi ni mtu ambaye naisiki na kwa attacked sana na kutokana na muonekano wangu na nini. Kwa hiyo nasomaga comments za watu pia. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nimepost na post picha before nitajioa. Nilikuwa na post picha zile za kikemikali. Mtu ana comment, wewe mwanamke gani utaolewa mwenyewe, si na nini, hamna mwanaume kukuoa. Kwa hiyo zile mimi nazichukuaga. Nikasema okay, kumbe kuna wanaume wengine wananichukulia kama mimi sio mwanamke wa kuolewa. Ndo nikaimba kwamba okay, nisipopata mwanaume fresh nitajioa, lakini pia wanaume wenyewe ni wadaa. Wanaume wanafanya vitu ambavyo dada tunaweza kufanya. Mwanaume anakimbia bill, mwanaume ahudumia, fanya sasa wewe ni mwanaume. Kwa hiyo kama wanaume wenyewe ni wadaa, kwa nini nisijioe? Lakini ili kuleta ubunifu nikaona okay, ngoja niongezee wadada wengine ambao nao wanaonekana hawana vigezo vya kuwa wife material. Kwa mfano maslay queen, unajua wengine tunaitwa vijuso na vitu kama hivyo.
Nyimbo yako Nitajioa ina asilimia ngapi za ukweli kwenye maisha yako?
Sema ile nyimbo iko opposite kidogo kwa sababu kwenye chorus nitajioa ndo nakuwa najiongelea mimi, lakini ukiangalia huku sana mimi nimeongelea ile nyimbo katika pande mbili, kuna kujifunza pia kukosoa. Ukiangalia sana mle ndani nimeongea maslay queens, unajua, lakini pia kwa hiyo kwenye maslay queens kusema kweli haina maana, haina mahusiano kwangu, lakini watajioa wenyewe, lakini kwenye concept nzima kwamba ni kwamba mtu akikwambia wewe huwezi kuolewa au huwezi kufanya nini, asikubabaishe. Yani you can, utajioa kama hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo yeah, ndo concept.
Kwenye moja kati ya mstari wako unasema atanioa nani? Labda Stereo. Nini ambacho hasa ulikuwa unamaanisha?
Ni katika ubunifu, lakini kuongeza utamu kwenye ngoma, lakini pia Stereo ndio mwanaume pekee aliyotokea mbele ya watu akasema anataka kumuoa Chemical. Sio tu kwamba anataka kumtongoza, kwamba anamtongoza, anataka kumuoa Chemical. Kwa hiyo kuna watu wanaona okay, Chemical mbaya, Chemical hawezi kuolewa, ataniona Stereo ashatokaga, ndio maana nikamweka. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kabisa labda Mnyamwezi akiamua kuja kupitia ngoma yako, umesema labda Stereo akuoe na akawa kabisa yuko tayari kukuoa, kwa upande wako hii ikoje?
Ashaoa, nasikia ashaoa na girlfriend na nini, kwa hiyo na mimi kuwa mke wa pili siwezi.